Malikia mkuu, heshima yako Malikia, heshima yako tena. Kule duniani kuna mtoto anatutesa, tena mdogo tu, nikaona ngoja nije.
Kimya. Najua kila kitu unachotaka kusema. Sikiliza, kwa uzembe aliyofanya binti yangu mpaka mambo yakaharibika, natuma binti yangu tena mwingine wa pili ambaye ni Chikito, ambaye ninayemwamini, ambaye ana kasi, ana nguvu na ni shujaa, atakwenda kumaliza vilio vyote. Nenda.
Asante Malikia, asante sana Malikia.
Chikito, nimekuita uende duniani ambako dadako ameshindwa na mpaka amesababisha matatizo. Sasa wewe uende, ikiwezekana kachukue watoto wadogo unga kwenye kundi, ukasababishe vifo, ajali ziwe nyingi, kafara zikawe nyingi sana. Sawa?
Ndiyo mama.
Potea.
Ah, Bwana Juma, kama kawaida, kama kaa.
Wa msuli ni aje hapo? Kama kaa kwema.
Ndugu yangu, kumbe hivi kati uliopotea potea, kumbe mwanangu alikuweka msukule.
Aliniweka msukule si mama yako na naniu na majogo.
Ni kweli unalizungumza. Hata hivyo mama ameshasafiri, amekimbia mji, ameelekea kijijini huko, na mimi sasa hivi simhesabii kama mama yangu. Mambo yangu yanaenda vizuri kabisa.
Kwa nini sasa usimhesabie kama mama yako? Yule ni mama yako, yule ni mzazi. Inabidi huyu mzazi unabidi umsamehe panapotokea jambo lolote, inabidi mkae chini mrekebishe. Mimi mbona nishamsamehe kanifanya kama msukule. Alikuwepo yeye na majogo nishasamehe wote. Na inabidi umsamehe, ni mama, ni mzazi yule.
Ni kweli unalozungumza, lakini uzuri kajihukumu mwenyewe, kakimbia mjini hapa kaelekea kijijini, kwa sio mbaya.
Inabidi umsamehe.
Sawa, hivi dada yako yuko wapi? Mbona simuoni hivi karibuni?
Ah, sisi yuko shamba nalima.
Ah, ameamua kwenda mkoa kwenda kulima.
Eh, kaenda mkoa kulima.
Ah, vizuri.
Unajua sasa hivi wamejikita kwenye kilimo.
Ni kweli kabisa. Unajua mtu kufeli plan A unakuwa na plan B. Kwa vizuri. Ah, basi sawa, ngoja niende kwenye harakati zangu, niende kazini hapo.
Haina shida, mimi ngoja kwa nifike hapo Mgundini mara moja hapo.
Basi unyama.
Ah, dua.
Majogo,
Naam Malikia.
nimekuja kumaliza kazi.
Ndiyo Malikia.
Mama kaniagiza kuja kuimarisha kikosi. Sasa dada yangu alishindwa, nimekuja kumaliza kila kitu. Mimi nimekuja kivingine kabisa, sijui unaelewa.
Nakuelewa Malikia.
Dada yangu pamoja na kijakazi wake wamepewa adhabu. Sasa nimekuja kuimarisha. Nataka unitafutie watoto wadogo wadogo, fanye nao kazi, tutoe kafara za kutosha nyingi sana, mpaka mama afurahi.
Ndiyo.
Sijui unaelewa?
Nakuelewa Malikia.
Sijaja kucheza hapa.
Alafu tumezalilika sana Malikia. Yaani mtaani kote tunazalilika pale mtaani kote. Katoto kadogo tu kanatudhalilisha yani.
Sijaja kuruhusu hayo. Nataka tena tuanze na hao hao waliowadhalilisha.
Ndio.
Tuanze kuwateketeza, waanze kuuana wao kwa wao, ajali ziwe nyingi.
Sana.
Sijui unaelewa?
Nakuelewa Malkia.
Sitaki kuchekacheka, watu wazembe siwataki.
Sawa.
Tafuta watoto ngangari, tumalize kazi kwa muda mchache. Leta mkono wa kushoto.
Wa kulia wa kushoto.
Kafanya kazi yangu.
Dukani. Mikate miwili ya 100 100. Ile ya 100 100. Na chenji yangu.
Aneti, unajua tangu akina Sanili waondoke, mi sina hata amani.
Acha aondoke, maana alikuwa anamnyanyasa rafiki yangu Karen.
Lakini si waliombana misamaha yakaisha.
Ila ndio hivyo, alikuwa anamnyanyasa, anamtesa.
Ah, sema amehamia mbali kweli, amehamia Dodoma na kule shuleni hata tuonane tena. Sina hata rafiki tena da.
Utakuwa naye tu, hata mimi si rafiki jamani. Hamjambo watoto wazuri?
Hatujambo. Shikamoo.
Marahaba. Unaitwa nani yako?
Anet.
Anet. Na wewe?
Ruben.
Ruben. Unasoma darasa ngapi? Anko hapo?
Somo la tano.
La tano. Ah, mimi napendaga kuwapa zawadi watoto wazuri mnaosoma. Hii na hii kubwa ipi? Chukua hii kubwa.
Asante.
Na hii chukua.
Asante, asante.
Hii?
Asante.
Hamna shida, kuwa na amani tu mjomba.
Hamna, mimi nimeshiba, asante tu.
Toka tulipotoka tisheni, yani nina njaa.
Yaani mimi mwenyewe nina njaa, sijui hata tunakula nini.
Alafu mama hapo na nini? Tunaweza kaa tutakuta hata hajapika nyumbani.
Yaani hapo ndo nachoka. Hapo ataanza kusema nenda mkanunue vitu.
Kwani wewe ndio upike?
Kwani wewe una mikono?
Hey, watoto wazuri, hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo, shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba, bila shaka mmetoka shule eh?
Ndiyo.
Ndio. Mimi nimewapenda sana. Mnaonaje niwape zawadi?
Nashukuru sana dada.
Tashukuru sana dada.
Mtoto mzuri, watoto wazuri jamani.
Nyie msichukue hizo juisi.
Vipi?
We ni nani na kwa nini hautaki sisi tupewe juisi?
Anaona hivi kisa yeye hajapata huyu.
Wewe nishakujua ni nani na una nia gani.
We mtoto umetokea wapi wewe?
Nyie rudisheni hizo juisi.
Wewe unaona wivu kwa sababu wewe hujapata. Dada, huyu usimpe.
Magu, tuondoke.
Nyie mzalau mwiba mguu wote tende. Na wewe kwa nini unataka kuwadhuru hawa watu? Wamekufanyaje?
Kumbe wewe ndo nyota ya jaa.
Ah, kumbe wameanza kazi yao upya.
Umeshiba? Hii ni ladha tu ya kufurahisha mdomoni, hakuna chochote.
Hamna, mimi nimeshiba, asante.
Haya, ako chukua na iwe mbili, sawa? Asomeni eh? Sawa, watoto wazuri eh? Mimi nawaacha.
Haya.
Ah.
Haya, kwa nini mnakataa kula biskuti?
Mimi mama yangu kanikataza kula vitu kwa watu ambao siwajui wala kupokea.
Kwani biskuti imefungwa kabisa, kwani ina shida gani? Ngoja kwanza nile. Mbona niangalie hivyo? Au nataka chukua? Chukua.
Ah, mimi nimeshiba, sitaki. Wewe
Doli doli.
sitaki. Sitaki unipande kichwani. Ngoja kwanza niondoke zangu.
Haya, ondoka, mimi naendelea zangu kula.
Vipi? Maya. Idrisa. Mwanangu. Mbona mmekuwa hivyo vipi? Eh? Eti. Idrisa baba, vipi? Maya. Mmekutwa na nini wanangu ya Rabbi? Eh? Eh? Nini? Sumaya mama. Nini mamangu? Sumaya mwanangu. Sumaya mama. Sumaya mama nini? Sumaya. Mama, mama, watoto wangu mimi. Majirani jamani! Majirani! Mimi nafanyaje mama? Majirani! Jamani, majirani wanangu mama.
Ashura, unataka nikwambieje? Kwani kila siku naongelea swala moja tu? Kwani unashindwa kunielewa? Nakupenda Ashura, nahitaji kuwa na wewe, ndio maana nakuta muda wote nakubuguzi. Kwani ujifikirii kila siku mimi nalalamika swala moja juu yako?
Siwezi kuwa na yeye kwa sababu na mtu wangu.
Mtu wako nani? Utakuja kumuongelea Msuli Kanzu. Msuli Kanzu ana nini cha kugea wewe? Hmm? Nisikilize, mtu kama mimi ambaye najali, nikikuangalia inabidi upendeze. Unamng'ang'ania yule mtu ambaye unajua sasa hivi kwanza mama yake ni mchawi, unaenda kwenye familia ambayo ni wachawi. Eh? Atakupa kitu gani?
Sasa huyo Msuli Kanzu uchawi unamhusia nini?
Eh? Sasa usishangaa kipi hapo ikiwa mama yake kitovu chenyewe kilipotokea ni mchawi. Yeye itakuwa vipi? Yule ndo anakuja kurisishwa vile vitu mama yangu. Hem, jaribu kunielewa, nipe nafasi. Mimi nataka kuwa na wewe. Wewe unakumbuka juzi juzi hapa imetoka romance kwamba mama yake Msuli Kanzu ni mchawi na yeye ndo alomweka msukule yule dogo Juma yule. Na ndio maana una sasa hivi onekana yule mama kakimbia. Sasa kama yule kakimbia, mtoto si ndo kayabeba yale mambo analisi. Na ndo
Yaani huyo Msuli Kanzu ndo aliweka msukule huyo Juma? Si mama yake, basi mama yake ndo mwenye uchawi.
sasa
Kwa hiyo Msuli Kanzu hana uchawi.
nini, yani naamini ushalogwa mama yangu, na mimi pekee ndo mwenye uwezo wa kukuopoa kwa hiki ninachokiona. Na kuomba nipe japo one chance mama yangu, uone jinsi gani nakupenda. Hivi ujione jinsi ulivyo, mtoto wa kike mzuri, umependeza na shepu nzuri, lakini Msuli Kanzu, Msuli Kanzu, Msuli Kanzu, sidhani kama kasha kukununulia cha maana chochote unachohisi. Akati ilibidi umevaa machencheni, mahereni mazuri, mikononi saa nini, unapendeza, viatu vya kunukia, haya magauni mpaka lini?
Jaribu kunifikiria. Kwa nini unachezea bahati yako mchumba? Sasa utamng'ang'ania yule mpaka lini? Na unajua kabisa juzi tumetembea romance kwamba mama yake ndo mchawi wa ile eneo. Ikiwa hivyo unajua yeye ndo imetangaza romance kila sehemu hapa. Na mama yake unaona sasa hivi haonekani hapa. Kwa maana kama yule kaondoka, mtoto ndo kalisishwa vile vitu.
Una uhakika gani kama kalisisha uchawi?
Sasa kile ndo kitovu, yani yule ndo tegemezi kwa mama mtu, na mama yake ndo kashaondoka mji huu kwa ajili ya uchawi. Si ndo ulisi anachukua mikoba na lisi mtoto wake, rafiki yangu, nielewe Ashura.
Odi. Odi.
Karibu.
Oh, asante.
Karibu.
Asante. Salamu alaikum dada.
Wa alaikum salam, karibu.
Asante. Ustazi nimemkuta?
Ustazi? Mume wangu.
Itakuwa ndio huyo. Namuomba mara moja.
Mume wangu. Kuna mgeni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam kaka, kwema?
Mama, karibu.
Asante. Kaka, nilikuwa na shida.
Ulikuwa na shida wewe? Ah, kwa shida gani?
Na shida, nilikuwa naomba ukanipe msaada. Maana mimi jirani mwenzio nakaa nyumba yako.
Ah, unataka msaada?
Nilikuwa nataka msaada maana.
Hebu jieleze nikusaidie.
Yaani ustazi, utakapofika pale ndio utajua, kwa sababu yani hata sielewi nikwambieje. Watoto wangu yani wamerudi tusheni, hata siwaelewi elewi, ndio maana nikaja kukufuata wewe kaka unipe msaada.
Aha. Sasa watoto wako sema huwaelewi, wanahumwa au wana shida gani labda?
Yaani walivyorudi shule nilikuwa nasikia mayowe hapo nje. Umefahamu? Kwa hivyo kwa nasikia mayowe natoka, wale watoto kama nikawa siwaelewelewi, mazombi si mazombi, yani hata siwaelewi kakaangu.
Aha, ni kama vile wanchizika hivi. Sasa ulikuwa unataka dua.
Ikiwezekana.
Aha. Sasa hilo swala limeisha. Hilo swala limeisha. Na mke wangu mimi hanijua vizuri kutokana na hayo mambo mimi kumfahamu vizuri. Sasa kama vipi basi ngoja twende.
Ah, sawa.
Ngoja twende.
Nashukuru
Mke wangu, mimi narudi. Ngoja nikamalizane na dada kwanza.
Mume wangu, samahani.
Dada, naomba subiri kidogo pembeni hapo nakuja.
Sawa.
Yangu vipi?
Mume wangu, we mambo ya ushehe kusoma dua umeanza lini?
Mke wangu songee kwa nguvu asingesikia huyu.
So nisongee kwa nguvu. Mimi nakuuliza umeanza lini?
Sasa mke wangu ngombe kitu tu. Huyu dada ashajichanganya kidogo leo, apata matatizo pale alipo, nimwangalia nikamtathmini pale vizuri, nikaona huyu dada na hela. Sasa kupata leo chochote kitu mke wangu, tukapika marage, tukapika samaki wetu yule jodari, tukala vizuri. Sawa mke wangu. Kama unavyojua hali yetu ni ngumu. Na huyu dada anaonekana anataka dua. Sasa mimi nitasoma tu dua vyangu viwili vitatu, kamaliza pale tutapata furusi.
Kajikanyaga yule, sawa, kajikanyaga. Haya, unaenda huko unakwenda, akikukuta akukukuta.
Hapo sasa
hujui kusoma chochote.
Basi tulia nikwambie kitu basi. Sawa? Kuhusu ulikuwa na shida viatu. Sawa, nikakwambia subiri siku mbili hizi. Sasa siku mbili hizi ndio Mwenyezi Mungu ashajalia dada kaja. Na huyu dada kuonekana na furusi kidogo, tunaweza kupata hela nkate leo, sawa? Na vile viatu vyako ulivyotaka nikununulie, nitapatia muhimu nitakununulia. Nikifika kule nitapiga piga vidua vyangu vile vitatu, tayari naondoka, kazi imeisha.
So wagani unaenda kusoma wewe
Sasa mke wangu anataka kunikosea adabu. Hebu nakwambia tuliza mshano, mimi nitarudi mke wangu.
Yakikukuta huko
taratibu mke wangu.
Usifanye hivyo, mimi nakuhitaji. Kwa nini unanifanyia mambo kama hayo Ashura?
Wewe mkaka, mbona king'ang'anizi sana?
Lazima niwe king'ang'anizi kwa sababu nakupenda. Wewe ndio unisababisha mimi niwe king'ang'anizi. Nisingekuwa king'ang'anizi kama utanikubalia mimi nipo lazi hata kuwa spare tire kwa sababu na hakika namshinda yule karagosi wako. Yaani kwa mapenzi yangu kwako, hana lolote analolamba juu yangu. Nakuomba nielewe hivyo Ashura.
Basi sikutaki. Naomba tuelewane.
Mimi nakutaka na mimi nakupenda. Itakuwa ngumu kuelewana na wewe kama utaniacha hivi. Please nielewe. Nakuomba.
Nikwambie lugha gani ambayo unaweza kunielewa? Sikutaki. Shida nini?
Mimi najua wewe kuna vitu ushafanyiwa yule mwanamume.
Basi kama nimerogwa acha nirogwe. Si umeelewa?
Nakuomba Ashura, usongee hivyo please, nielewe.
Sitaki.
Just once nipe chance afu angalia. Mimi na hakika na uwezo wa kukutunza, nikakuhudumia, nikakupa chochote unachohitaji wewe.
Eti unihudumie. Ananihudumia Msulikanzu. Haya, unataka nini tena?
Msulikanzu wenyewe alikuwa anahudumiwa na mama yake mami.
Muache, ni wa kwangu, sio wako, ni wa kwangu. Haya, unataka nini?
Wewe unakuwa mkali, unachezea bahati ujue ya shule.
Sitaki. Msizwa!
Awe?
Nisubiri.
Niambie.
Nimekubali ombi lako.
We.
Ndio, nakupenda.
Mbona ghafla tu hivyo unanitisha?
Ndio.
Dakika mbili tumetoka kuongea, mama yako ananipinga pinga, sasa hivi unakuwa kwenye mlongo mzuri kiasi hicho.
Kwani si unanipenda?
Nakupenda tena vibaya mno.
Ndio, basi twende nyumbani kwako.
We.
Nataka nikakupe vitu mwenyewe uchanganyikiwe.